Siku 7 baada ya moto kuteketeza darasa na maabara mbili za sayansi, moto mwingine umewaka kwenye vyumba viwili vya bweni la wanafunzi katika shule sekondari Geita na kujeruhi wanafunzi watatu pamoja na kuteketeza baadhi ya vifaa vya wanafunzi. Wanafunzi watatu wamejeruhiwa na moto baada ya chumba cha bweni walichokuwa wamelala kuwaka moto usiku wa kuamkia Julai 14, 2021. Hili ni tukio la tatu kutokea katika shule hiyo kwa muda wa siku 7, ambapo tukio la kwanza lilitokea Julai 5, 2021 saa 2 usiku na kuteketeza magodoro na masanduku ya wanafunzi. Tukio lingine lilitokea Julai 6, 2021 saa 4 na kuteketeza maabara mbili za sayansi. Moto wa tatu umetokea usiku wa kuamkia Julai 14 saa 4 usiku na kuunguza vyumba viwili katika bweni la Sokoine na kuunguza magodoro na begi la mwanafunzi pamoja na kusababisha majeraha kwa wanafunzi watatu ambao wamelazwa katika hospitali ya mkoa wa Geita. Mkaguzi msaidizi wa zimamoto mkoani hapa Peter Nkwabi amesema katika tukio hilo mkuu wa shule alipata mshtuko na kukimbizwa katika hospitali ya mkoa na hadi sasa chanzo cha moto huo hakijajulikana. Aidha, kufuatia hali hii, serikali ya mkoa wa Geita kupitia kwa mkuu wa mkoa Rosemary Senyamule amethibitisha kwamba imeamua kuifunga shule ya sekondari Geita kwa wiki 2 kufuatia matukio ya moto yaliyoikumba shule hiyo kwa mara tatu mfululizo.
Wanafunzi 11 bodi ikae na kuchukua hatua za kinidhamu juu yao ikiwemo kuwafukuza shule. Jambo hili lifanyike leo tarehe 14 mwezi wa 7. Kesho utekelezaji wake huo umekamilika. Wako wanafunzi ambao wameonyesha utovu mkubwa wa nidhamu katika shule hii katika mambo yanayoweza kurekebishika. Wanafunzi hao wako 24. Naelekeza bodi ikae leo, wanafunzi hao wapewe suspension kupitia bodi kwa muda wa siku 30. Waende nyumbani, warudi baada ya hapo, na kazi hiyo bodi ifanye leo. Lakini tumekubaliana pia wako wanafunzi wenye makosa ya kijinai wachukuliwe hatua za kijinai. Kufukuzwa shule peke yake haitoshi, waendelee kushtakiwa kwa makosa yanayowahusu. Wanafunzi wanaokutwa na visu, wanafunzi wanaobaka, wanafunzi wanaotisha wenzao, wako makosa mengi ambayo ni ya kijinai, yachukuliwe kwa maana ya kijinai. Lakini yako mambo ya kiuongozi katika shule ambayo pia tumekubaliana yafuatayo. Mkuu wa shule kupitia katibu tawala wa mkoa achukuliwe hatua kutokana na taratibu za kinidhamu ambazo zinaweza kuchukuliwa na katibu tawala wa mkoa ambaye yuko ndani ya mamlaka yake. Lakini wako walimu 13 ambao wao pia kwa namna moja au nyingine wanazo barua za maonyo, wameshajadiliwa, wameshaonyesha kutowajibika kwenye baadhi ya mambo ya muhimu ambayo yaliwapasa kufanya hivyo mapema. Hao pia katibu tawala mkoa akishirikiana na mkurugenzi wachukue hatua za kuwafuatilia na kuchukua hatua za kinidhamu kwa mujibu wa taratibu zinazotuongoza, ikiwemo pia kuwaondoa katika kituo hiki ili waweze kuendelea kufuatiliwa kwenye nidhamu yao, lakini wakiwa nje ya kituo hiki hadi tarehe 21 mawili haya yawe yametekelezwa, tarehe 21 mwezi wa 7.
Tulipata wito wa tukio la moto Geita Sekondari mnamo muda wa saa 9:04 na crew iliondoka kituoni mnamo saa 9:05 na kufika sehemu ya tukio mnamo muda wa saa 9:06 na kukuta kwenye bweni la Sokoine kwenye vyumba viwili kulikuwa kuna Vuka moshi mkubwa sana na vifaa vya kung'amua moshi vilikuwa vinapiga kelele. Baada ya kufika, tulifanya uchunguzi vyumba vyote vya bweni na kujiridhisha vyumba vingine vyote havina madhara yoyote. Tukaangalia kwenye chumba ambamo moto ulianzia, tukakuta magodoro matatu yalikuwa yameungua pamoja na neti pamoja na begi la mwanafunzi. Uchunguzi bado unaendelea. Baada ya kukamilika uchunguzi, basi tutawajulisheni chanzo cha moto ni nini. Kwenye hili tukio, jumla ya wanafunzi watatu walipata majeraha na tuliwachukua kwenye gari letu na kuwapeleka kwenye hospitali ya rufaa ya mkoa wa Geita kwa matibabu, na asubuhi nimeamkia hospitali nimekuta wote walipata matibabu na hali zao zinaendelea vizuri. Lakini pia hata mwalimu mkuu naye baada ya kupata taarifa ya hili tukio alipata mshtuko, naye alipelekwa hospitali ya mkoa wa Geita kwa matibabu, lakini asubuhi ameruhusiwa, amerudi nyumbani. Mimi nipende tu kutoa wito kwa wananchi hasa wa Geita. Mara nyingi wamekuwa wakilaumu jeshi la zimamoto wamechelewa kufika kwenye matukio, lakini kumbe hata namba ya dharura hana. Ukimhoji kwamba wewe tukio limetokea saa ngapi, ulipiga namba ya dharura, anakwambia hajapiga. Nitoe wito kwa wananchi, mara wanapopata matukio ya moto au maokozi, basi waweze kupiga namba yetu ya dharura 114. Inapatikana bure kabisa hata kama una salio.